Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Leo hii tupo hapa tukisherekea happy birthday na Sharifati Haytham. Ana mengi ya kuzungumza na Waislamu katika siku yake hii ya leo. Pia usisahau kusubscribe akaunti yetu ya Wawakilishi TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazomuhusu Sharifati. Asante. Naam, Sharifati, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nenda kakae pale mwanangu. Kae.
Sharifati, leo naona ni siku yako ya kuzaliwa. Una yapi ya kuzungumza na Waislamu au wanakituo ambao wanakuja katika kituo chako cha kufanyia dua?
Mimi nitawaombea dua na nitawahusia waendelee kuzidisha dua.
Amina inshallah.
Amin, amin. Na katika siku yako hii ya leo, kitu gani yani unajisikiaje siku ya leo kuwa ni tarehe yako ya kuzaliwa? Unajisikiaje katika nafsi yako?
Najisikia furaha kubwa.
Mashallah.
Furaha kubwa. Mashaallah.
Mashallah.
Kama mlivyomsikia Sharifati
Takbir.
Allahu Akbar.
anavyosema kwamba siku ya leo anajisikia furaha kubwa. Ndugu yangu Muislamu, siku inapofika siku kama ya leo inabidi usherekee, lakini usherekee katika misingi ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaihitaji.
Unaisherehekea vipi?
Siku ya leo ni siku adhimu sana kwa Sharifati Haytham. Sharifati Haytham, mitihani gani unaipata katika kuwaombea watu dua au kufanya mihadhara? Vitu gani, changamoto gani ambazo unazipata?
Nakutana na wachawi, majini, mashetani.
Majini na mashaitani. Je, unapokutana nao unafanyaje fanyaje kuwaepuka mashaitani?
Nasoma dua, hawawezi kunifuata.
Mashaallah. Kama mlivyomsikia Sharifati anasema huwa anasoma dua. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka kwamba dua ndiyo silaha kubwa ya Muislamu. Hata mitume ilipokuwa ikipata matatizo walikuwa wakitumia dua. Leo katika siku yako hii ya leo kusherekea siku yako ya kuzaliwa, ulitamani nani awe mtu wa kwanza kuja kukata keki hii?
Mama,
Mashaallah. Mama ndiyo mtu wa kwanza kuja kukata keki.
Kwa nini mama?
Kwa nini ulimchagua mama?
kwa sababu mama anapata tabu kubwa sana. Alinizaa akanilea mpaka kufikia sasa.
Mashaallah.
Mashallah, baba Tamu ana akili kweli.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mtihani, ni mtihani tena mtihani mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni mitihani na ujue thamani ya mama. Hata vitabu vinasema kwamba pepo ipo katika nyayo za kina mama.
Aeke kipande kidogo kile cha napotana
Inshallah unaweza ukatuzungumzia kidogo kuhusiana na mama, labda kuna mawaidha hivi kuhusiana na mama.
Wawaswaina.
Wawasaina linsana biwalidaihi, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu, amebeba mimba mama yake mwanadamu huyu, wahnan ala wahni, tabu juu ya tabu. Wafisaluhu fi amain, wafisaluhu fi amain,
Kunyonyesha kwake.
na kumnyonyesha kwake kwa kipindi cha miaka 2. Anishkuru li waliwalidaika, nishukuru mimi Mungu na wazazi wako wawili.
Mashaallah.
Takbir.
Nadhani mmemsikia Sharifati alivyokuwa akizungumzia kuhusiana na mama.
Kile kipande cha azana.
Ni jambo zito sana ndugu yangu Waislamu, na mimi nimeshindwa kuvumilia, roho inaniuma. Bila kusahau kwa jina naitwa Athmani Hamza Athmani Omar Salum Kulasama Sultani Kwengwegu almaarufu Kwengwegu. Usisahau kusubscribe akaunti yetu ya Wawakilishi TV ili uweze kujipatia habari mbalimbali zinazomuhusu Sharifati. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah.